Karibu mtazamaji. Mtafaruku ambao unatokota kati ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha TNA Johnson Sakaja na vile vile aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Onyango Oloo, baada ya Oloo kuliambia gazeti la The Standard kwamba Jubilee iliiba kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Sakaja amekanusha madai hayo na kumtaja Oloo kuwa mnafiki. Je, mambo yako vipi? Mwanahabari wetu Hussein Mohamed ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
We were being led into a very vile and vicious political conmanship.
Kauli hii ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha TNA, chama ambacho Rais Uhuru Kenyatta alijipatia ushindi mwaka 2013, imeonekana kuibua hisia mseto, mtafaruku na tuhuma zaidi. Miaka minne baada ya uchaguzi mkuu, waliokuwa viongozi wa chama cha TNA wanazozana.
We are going to hunt again. We still have the skills. We still have the tools. We still know where the forest is.
Aseme yote yenye anafikiria nayo. This pretending that, kiss and tell, you're walking around with a bag of secrets, files, what files? The only thing he will tell you is how much he used to pay people salaries, how many coordinators we had. He can tell you about how many offices we had, and how the constitution of TNA looks like. Nothing else, I assure you. I was the chairman.
Kulingana na Oloo ambaye sasa ni mwanachama wa ODM baada ya kukiama chama cha Jubilee, amedai kuwa yeye pamoja na wakuu wa kupanga mikakati chini ya mwamvuli wa Rais Uhuru Kenyatta walibadili matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2013 na kuipa Jubilee ushindi. Lakini mwenzake Sakaja amepuuzilia mbali madai hayo.
All the 11 parties who were conned into it must accept that they are now part of the corruption that took place in the government, that they have been part of the issues that have affected the government. My conscience does not allow me to continue in that environment. You cannot see the face of TNA in that new outfit unless you're blind.
It is very okay. Article 38 of the Constitution gives every Kenyan civil and political rights to make a political decision. You can move, but move peacefully. Never burn bridges in life. You never know when you need them. You cannot now move and start saying, it's like having a divorce and then you start saying how your wife was a witch. How then it means also you are. In fact, if anything, the claims he's making are claims that should be taken before a court of law. Those are criminal issues, which he is saying then that he was an accomplice and he participated in, if they're true, because they are not.
Madai hayo yameonekana kuibua madai mapya kumhusu Oloo na faili anazodai kuwa nazo.
He has forgotten one file, a secret file that I hold for him, and the reason why he's running away. And he can run, but he is not going to hide. Already, he should be reminded that his last workstation fails under my ministry.
Every action has got consequences, and we are willing to pay for the consequences. In the wild, there are animals that hunt and there are animals that eat what others have hunted. We hunted together, we killed the animal, but when it was brought, the hyenas, which were never there when we were hunting, have come and taken it all from us.
Huku madai, lawama na mvutano yakidhihirika kati ya wawili hao, wengi wa Wakenya wanasalia na maswali mengi kuhusu yaliyojiri na hata mustakabali wa uchaguzi katika taifa la Kenya, hususan mwaka wa 2017. Hussein Mohamed, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Na upinzani umetishia kususia uchaguzi mkuu ujao iwapo hitilafu ambazo zimeripotiwa katika sajili ya wapiga kura hazitarekebishwa. Seneta wa Siaya James Orengo na mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo wameyataja matukio ya vitambulisho vya taifa kutumika kuwasajili watu zaidi ya mmoja kwa nambari ya kitambulisho kimoja na mambo kutia wasiwasi. Shadrack Miti anaarifu kuhusu mseto wa matukio ambayo yanaambatana na usajili wa wapiga kura.
Seneta wa Siaya James Orengo na mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo wametishia kwamba upinzani utasusia uchaguzi mkuu iwapo itilafu na vurugu kwenye sajili ya wapiga kura hazitarekebishwa.
We will not allow elections with a dirty and unclean voter register. Never.
We are not going for elections if the election law And the process leading towards the elections are not accountable, are not transparent, are not verifiable, and are not accurate. We are not going to do that.
Ni kauli iliyorejelewa kule Pokot Magharibi. Seneta John Lonyangapuo na ugombeaji wengine wa viti mbalimbali vya siasa waliporai wenyeji kujisajili kwa wingi, ila wakatoa onyo kwa tume ya IEBC wakiitaka kuyashughulikia madai na malalamishi yote yaliyoibuliwa.
Hatutaki loophole yoyote ya kuiba kura. Nataka register. Saa hii kuna watu majina yanaonekana mara mbili, watu wanashare kipande nini nini, hiyo iwe cleared.
Kalonzo Musyoka anasema yake ID yake imetumiwa huko Wajir na yeye ni mtu ya Kitui. So ni vizuri kuchunguza hiyo na kuangalia.
Hatimaye katika kaunti ya Samburu, wenyeji wa kijiji cha Lomirok waliandamana na kuikashifu serikali kwa kile wanachodai dhuluma dhidi yao. Wanasema hatua ya serikali kuwapa makataa siku mbili warejeshi ng'ombe walioibwa kutoka eneo la Suguta imewatia kiwewe na sasa imekuwa vigumu kwao kujisajili kwa wapiga kura.
Watoto yetu yote hakuna kura, hata kina mama ile wazee hakuna kura, kwa sababu kwa hii shida.
Serikali naleta shida, naleta operation kwa sisi na vyama taboua sisi shauri ya nini? Shauri ya woisi woisi na sisi ana woisi.
Sehemu zingine rais na watu wengine wanaelekea kueleza watu wakate kura, na hapa kwangu wanakimbia wanasema operation. Sijui watakata kura namna gani.
Kwa sasa wakazi hao wameelezea hofu kwamba iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa, huenda wakakosa fursa ya kusajiliwa kwa wapiga kura, kwani wengi wao wamekwisha hama na kutorokea maeneo salama. Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.
Na maafisa wa muungano wa madaktari na wahudumu wa afya nchini KMPDU wamesema kwamba wako radhi kuelekea gerezani iwapo mashauriano kati yao na serikali yatafeli. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa KMPDU Ouma Oluga, muungano wake umeipa serikali wakati wa kutosha wa mazungumzo, lakini hadi sasa maafikiano yamezidi kuwakwepa. Maafisa hao wanatishiwa kifungo cha jela iwapo kufikia Alhamisi hawatakuwa wamesitisha mgomo huo.
Mgomo wa madaktari ukifikia siku ya 49 leo, viongozi wa KMPDU walitafuta mwingilio wa kiroho kanisani Komarock, Nairobi.
When people are dying because of starvation, it's not right. It's not right. When people are dying because there are no doctors in the hospitals, it's not right.
Together with a team of entire team of independent spiritual observers, to request the government to unconditionally negotiate and pay doctors and nurses as per the earlier agreement.
Baada ya maombi, madaktari hao wakasisitiza kwamba kifungo cha mwezi mmoja jela kinachowakodolea macho Alhamisi juma hili hawakiogopi.
We shall proceed to jail on Thursday if there are no solutions. And for us, we are proud to do that, because if that is what we need to do to improve the healthcare system in our country, then we will do it. But we also pray that we do not have to get to such a situation.
Awali, serikali iliwapa nyongeza ya asilimia 44 kwa marupurupu na kupandishwa daraja za kazi kila miaka mitatu badala ya mitano. Lakini madaktari wameshikilia ubaguzi upo wa kudai fedha hazipo za kuwapa asilimia 300. Mgomo ukikamilisha kujikokota kwa juma la saba sasa.
Yesterday you saw TSC released 54 billion for teachers. So we are wondering why the government cannot release only 8 billion for doctors. Is it that doctors are not Kenyans? You know, we are also wondering, and that's the kind of issues we want us Kenyans to pray for. We ourselves are praying for government to soften their stand.
Madaktari wamesisitiza mkataba wao wa mwaka 2013 utashughulikia sio tu mshahara wao na marupurupu, ila pia kuboresha huduma za afya na kuajiriwa kwa madaktari wengine. Lakini mahakama inasalia tisho.
I sentence you for 1 month in jail, suspended sentence, which will fall down. The sentence is hanging on your head. It will fall down on your head within 2 weeks if the strike is still on.
Kisicho wazi sasa ni iwapo maafikiano yatapatikana kabla ya Alhamisi au watajipata gerezani.
Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amezuru kaunti ya Bungoma katika azma ya kuwarai wakazi wa Bungoma kujisajili kama wapiga kura ili wawe na fursa ya kuwachagua viongozi ambao wanawataka katika uchaguzi mkuu ujao. Mudavadi alisema kwamba muungano wa NASA unawaleta pamoja viongozi wote wa upinzani na akasema kwamba ana matumaini kwamba muungano huo utawahakikishia ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu.
Daima na milele. Wengi mnanijua kama Eurostyle. Nikawa meya na tumeona. Kwa hiyo mimi nimetembea na Mheshimiwa.
Watu wanaongea Kiswahili.
Foundation yetu kwa kisiasa ni kuhakikisha kwamba yale yote tunatenda kwa kisiasa tunatenda kwa njia ya amani. Jambo la pili, mimi nataka niwasihi waumini wote ambao wako hapa siku ya leo kwamba tafadhali tusaidie kuhakikisha kwamba watu wanaenda kwa kituo cha kujiandikisha, wajiandikishe wawe wapigaji kura. Njia ya kuonyesha demokrasia ni watu kupiga kura na kuamua viongozi wao ni nani.
Chama cha Jubilee kilijipata pabaya huko Baringo baada ya wakazi wa wadi ya Mchongoi kuandamana na kulaumu serikali kutokana na usalama kudorora katika eneo hilo. Hayo yanajiri huku seneta wa Uasin Gishu Isaac Meli akizomewa na wakazi.
Shughuli za serikali ya Jubilee zimekuwa nyingi Baringo, ziara hivi punde ikiwa ni ya naibu rais William Ruto ambaye aliwataka wenyeji kujiandikisha kuwa wapiga kura. Hata hivyo, suala la ukosefu wa usalama katika eneo hilo limewanyima wakazi wa Mochongoi na maeneo jirani amani, na wakafanya waliofanya kuonyesha kuwa wamechukizwa na hali hiyo.
Tumeungana na wananchi kwa sababu ya shida ambayo tumepata kutoka Jubilee. Kwetu Mochongoi kuna shida tangu 2013 imekuwa worst side kuliko zamani.
It is becoming very difficult to sell Jubilee, to market Jubilee, and even to market you as our president for a re-election because of this insecurity.
Sisi tuko hapa na hii chama ya Jubilee ambayo inasemekana Jubilee Jubilee, hatuoni sababu ya kuwa kwa hiyo serikali, kwa sababu sasa tuko serikali ndani na hatupati security.
Huku haya yakijiri, seneta wa Uasin Gishu Isaac Meli alijipata kwa njia panda alipokuwa akijaribu kuzungumza na wenyeji wa Chembulet ambao walidai kuwa uongozi wake hauridhishi, na kwa sababu hiyo alilazimika kuondoka kwa dharura baada ya wenyeji kumshambulia kwa maneno.
Na wazee wa ukoo wa jamii ya Degodia katika kaunti ya Wajir wamemteua Ahmed Abdullahi kuwa mgombea wao wa ugavana katika uchaguzi wa Agosti mwaka huu wa 2017. Kauli hiyo ilitolewa baada ya wazee kutoka koo zote 10 za jamii ya Degodia kufanya warsha katika mji wa Wajir. Mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman anatuelezea kuhusu mfumo huu ambao umeanza kuchangamkiwa kaskazini mwa Kenya.
Baada ya kuwapiga darubini wanaotaka kuongoza kaunti ya Wajir, wazee wa ukoo wa Degodia waliamua kuwa gavana wa sasa Ahmed Abdullahi ndiye chaguo lao, wakiitaja kuwa amekuwa mbele kuhakikisha kuwa matunda ya uchaguzi yanadhihirika.
Tuliamua ya kwamba tuondoe tena gavana yetu ya Wajir, turudishe kwa sababu ametufanyia kazi ya maana.
Uamuzi huu umetokana na mazungumzo ya karibu saa 6 miongoni mwa wazee zaidi ya 450 waliokusanyika katika ukumbi wa ICT Hall mjini Wajir. Ahmed aliahidi ikiwa atachaguliwa ataanzisha miradi mingine ya kimaendeleo katika sekta ya maji, afya na miundo msingi. Maeneo ya kaskazini mwa Kenya, hususan kaunti za Wajir, Mandera na Garissa, nguvu za wazee zimewafanya watawala wa sasa kuwa na wasiwasi baada ya baadhi yao kufungiwa nje katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao. Faisal Abdurrahman, KTN News katika kaunti ya Wajir.
Na mtazamaji, kufikia hapo tupumzike kidogo na kisha turejee na taarifa zingine mkiwemo taarifa za michezo. Mtazamaji, kukukumbusha tu katika sehemu ya pili, Biki Fimbo na Babu wa Kasiaka mzee wa jino moja washafika kwenye studio tayari kuzungumzia swala la usafi. Je, ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba usafi unadumishwa nyumbani, au usafi, kutokuwa na usafi ama kutozingatia usafi nyumbani kumechangia vipi kwa uhusiano kuathirika ama ndoa vile vile kuathirika? Mtazamaji, anza kuzungumza nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews, @KTN Kenya na vile vile @Mary Kilobi, au utume ujumbe mfupi kwenye nambari 22155. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo Wikendi. Na sasa tuangazie taarifa ya kushangaza na vile vile kukera, ambapo mwalimu mkuu wa shule ya Cheptebo, kaunti ya Uasin Gishu, ametuhumiwa kwa madai ya kuwanyanyasa kimapenzi watoto wa umri wa kati ya miaka 13 hadi 16 kwa kuwapapasa ama kwa kuwapa pesa na kisha kuwatishia. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Elvis Kosgei, mwalimu amekiri kutekeleza vitendo hivyo, lakini amepewa adhabu ya kipekee na jamii.
Anacharazwa kwa hisani ya tabia na uchu wake. Kinaya iliyoje kwa mwalimu mkuu wa Cheptebo aliyezoea kuwapa nidhamu wanafunzi wake, lakini leo ananyoroshwa na wanakijiji. Kisa na maana
Mwaka ingine hata wazee wakaketi chini wakamuonya, lakini sasa ndio tulikuwa tujajua hii watoto wadogo, ndio sasa leo hii watoto wadogo wametokea. Mwingine ametambua mwingine, alafu mwingine huyu akatambua yangu. Sisi tu kukuwa tunajua hii wadogo, tulikuwa tunajua tu huyu mkubwa.
Sasa tumepata wako na msichana below 13 years na ni mwalimu tena, tumekuja tumerudisha yeye kwa shule, tumesamea yeye. Na huyu mtoto 13 years anafunza yeye kwa class, sijui anaambia nini akiwa class, watoto wanaonaje huyu mwalimu kwa darasa? Vile tumeenda hivi hivi, huyu mwingine tumetambua mwingine mwenye hatukuwa tunajua.
Saidia kukata mahindi, anapea kangumu, chapati. Ndio sisi tumesema kama wakazi hapa Karo Farm, huyo kijana ame leo na asipahama tutafanya mob justice kwa yeye. Ametuharibia rutoto, tumeona atamaliza watoto wote. Amekuwa ni fisi nyang'ao mkubwa mwenye anamaliza watoto wetu. Hakuna uponyaji hapa. Tujui ni ukimwi, kaburi zimejaa kwa boma, hatujui. Aondoke leo.
ni hapa katika eneo la Kuinet ambapo wengi walifika kumkagua mwalimu huyu anayedaiwa kujipa ubwana katika michezo hatari.
Kuingia ndani sasa sikujua kenye anataka kunifanyia. Ndio akanishika tu by force. Sasa mimi nikauliza unanifanyia nini? Akakataa kusema. Na akaniambia mwisho atatoka na ujiende kwenu.
So alipokushika kwa force akakuingiza kwa nyumba, akaanza kukuvua manguo. Fafanua tu hapo.
Akaanza kunifua na akanilazimisha, alafu kumaliza akaniambia toka na ujiende nyumbani.
Nikakataa, nikaambia mamangu atalipa. Akaanza kunidanganya tena, nipenda nipenda, mpaka akanishika. Nilikuwa nikipita kwa barabara,
Alafu
nilikuwa siku ya kukata mahindi, akanishika kwa mahindi.
mkaenda.
Vile tulilala na yeye tukakuja, yeye akaenda kwake na mimi nikaenda nyumbani.
So alikwambia usiseme. Na mlipokuwa mkilala
Aliniambia nisiseme kwa shule, nisiseme kwa juu kwa shule tutakutana na yeye.
askari. Tulipomtaka mtuhumiwa kutueleza kuhusu tuhuma zinazomkabili, la kushangaza ni kwamba amedai shetani alimchanganya na tamaa za mwili. Ni nini yani ilikuwa inakusukuma mpaka una?
Damu kuchemka kwa damu na pia labda ni kuingiliwa kwa shetani, kwa sababu unajua shetani huwezi jua vile inaingilia mtu.
So ungependa kusema nini kwa wazazi wa watoto hao na watoto hao? Unaomba msamaha?
Ningependa kuomba msamaha kwa wazazi wa watoto hawa na pia niombe msamaha kwa watoto wote.
Sasa nimeita polisi, tumekuja na tumepata huyo mtu na yeye mwenyewe amekubali kuwa akitenda hiyo kitendo.
Wadau wanaohusika wamedai sasa kuendeleza uchunguzi. Ni kisa ambacho huyu bwana anadai kwamba imetokana na msukumo wa damu ama ile rahba ya kuweza kushiriki katika lile tendo ambalo linaaminika kuwa la ndoa. Licha ya kudai kwamba ni shetani ndio ameweza kumtuma, Huyu bwana amekiri kwamba kushiriki mahaba na watoto hawa wadogo ni jambo ambalo walitekeleza kwa hiari. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini jambo hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, katika eneo la Kuinet, kaunti ya Uasin Gishu.
Basi karibu mtazamaji, tujibwage viwanjani. Timu ya mpira wa vikapu ya chuo kikuu cha Zetech imeweka hai matumaini ya kutoa taji la mchezo huo baada ya kuwashinda ama kushinda mechi yao ya pili alama 55-46 dhidi ya wapinzani wa chuo kikuu cha Strathmore katika mechi ambayo ilichezwa uwanjani Nyayo. Wanadada hao wa Zetech walichukua ushindi wa alama 18-9 katika robo ya kwanza na kisha wakashinda robo ya pili alama 13-11 kabla ya kwenda mapumzikoni, lakini walilemewa katika awamu ya tatu wakifungwa alama 16-8. Hata hivyo walijizatiti vilivyo katika kipindi cha mwisho na kutoa ushindi wa jumla. Katika upande wa wanaume, timu ya Umoja ilishinda Zetech alama 88-56 licha ya kupoteza mechi yao ya jana alama 74 kwa alama 53.
The first game was yesterday, we won. And today also game we won. It's the best of 5 series. We are looking to, out of 3 games remaining, we are looking for 1 win. It's going to be tough still. Strathmore is a good team. But we're also going back to our practice, and we are confident that out of 3, we will at least get 1.
Na wachezaji 12 wamechujwa kutoka kikosi cha SportPesa All Stars kilichoingia kambini siku ya Jumatatu kujiandaa kwa mechi ya kihistoria ambayo itachezwa mwezi Februari dhidi ya timu ya Uingereza Hull City. Miongoni mwa waliochujwa ni Ali Bai wa Kakamega Homeboys, Calvin Odongo, Gerson Likono wa Posta Rangers na Gabriel Andika kutoka AFC Leopards. Kikosi cha mwisho cha wachezaji 18 kitatajwa siku ya Jumamosi tarehe 28.
We've identified quality amongst the Kenyan players. The criteria was more or less identified to suit possibly the European way or the English way of playing to combat that. And I'm sure that all the players selected will have a great learning experience culturally and obviously football-wise.
It's a tough week for us, and the coaches said it was not easy because we are the best players picked from the league. So you can't just say you're the lucky one. You have to show it on the pitch. And luckily enough, I got noticed by the coaches through my hard work, and I'm happy to be selected to remain in the camp for the 27 players.
The week has been very successful, especially to the players, full of experience. The training has been very intensive, being conducted by the two trainers from Hull City, with a lot of learning moments to the players, and I believe that players have learned a lot, and they are going to implement it into Kenyan football, Premier League, as well as the national team.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya Nususu ya Jinsia. Nimekuwa nikichekesha sana hapa na Babu na Bikifimbo. Natumai yale ambayo umekuwa unaniambia wataweza pia kukwambia moja au mawili. Mtazamaji, mada yetu ni usafi. Usafi wa chumbani, usafi wa nyumbani kwa jumla na usafi wa mwilini. Mara nyingi watu hulalamika, mke wangu ni mchafu, mume wangu ni mchafu, ndio maana wanatoa sababu ya kutokuwa waaminifu katika ndoa. Je, usafi waweza ama ni jukumu la nani kuhakikisha usafi nyumbani? Ni mama peke yake ama pia baba au mwanamume katika uhusiano ana jukumu la kuhakikisha kwamba nyumba ni safi ama yeye pia mwili ni msafi? Bikifimbo yuko hapa, Babu Wakasiaka wako hapa, wataweza kutuambia ni nani hasa ana jukumu. Bikifimbo, naomba nianze na wewe. Ni jukumu la nani hasa kuhakikisha usafi nyumbani, usafi wa chumbani na usafi wa mwili kwa jumla? Ni mke au mume?
Kilobi, usafi, unajua kuna usafi unaanzia ndani ya roho yako. So kitambo uje kufanya mazingara pale nyumbani na mwili wako unaanzia ndani.
Naam.
Lazima uwe msafi wa roho. Huwezi kuniambia uko msafi nyumbani na hapa rohoni uko mchafu. Kwa hivyo majukumu ni ya wote.
Lakini majukumu ya nyumbani pale nyumbani ni ya mwanamke. Lazima uwe msafi. Maanake kuna baadhi ya wanawake ni wasafi huku nje, wanataka waonekane nadhifu, yani wakae smart. Lakini ukiingia nyumbani mende zinapiga disco pale. Sasa unashindwa, huyu mwanamke jamani, mbona nyumbani mende zinapiga disco na yeye mwenyewe huku nje ameng'ara?
Naam.
Kwa hivyo usafi ni muhimu.
Lakini mwanamume jukumu lake ni lipi kuhakikisha usafi wa nyumbani? Ama yeye ni mwanamke tu anafaa hakikisha yeye ni msafi na pia nyumba ni safi?
Unajua inategemea ulelewa vipi. Manake ukizaliwa, ukilelewa ukiwa mkubwa, wazazi wako walikufunza mambo ya usafi. Manake wanaume wengi hawajafunzwa usafi. Mimi nimekuja kugundua tunaangalia sana mambo ya wasichana, kuwazingatia sana mambo ya usafi na kuangalia nyumba, lakini hawa vijana wetu siku hizi hawafundwi, hawaelezewi vile wanafaa kukaa na usafi. Ndio maana unapata wengi wameolewa, ameoa, lakini huwezi kumwona hata anaweza kutoa kikombe pale aseme, ah, mke wangu anafanya kitu fulani, acha nifanye hivi, ama aone nguo yangu ni chafu abadilishe. Anangoja mke amwambiwe, haya shati liko pale ni safi, chukua uvae. Lakini hawezi kutumia akili yake aone hii nguo ni chafu, nimetoka kazini nafaa kuoga, abadilishe. Maanake wengi hata nasikia wanaume hawaogi jioni, akishaoga asubuhi ni hivyo. Ndio maana wengi wananuka kikwapa, unapita mahali unashika pua unashindwa, huyu mwanaume ameoa ama hajaoa? Maanake alikunywa pombe jana, amekuja amelala hivyo hivyo kwa kitanda, ameamka asubuhi amesugua meno, ameondoka.
Hajasugua meno.
Hazingatii aone usafi wa mwili wake, aoge akuwe msafi. Haoni kama ni maana, anafikiria wanawake ndio wanafaa kuwa wasafi peke yao.
Babu, mbona mwanamume akioa anakuwa na ulemavu fulani, anakuwa hawezi, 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 hawezi. Kila kitu kifanywe na mwanamke.
Ulemavu upi katika kusafisha, kunadhifisha, kuwa safi ama namna gani?
Akiosha vyombo atakufa, akiosha nguo yake, pengine hata nguo ya ndani, pengine sijui atafanyika nini.
Hatokufa. Wajua Kilobi, kuna vitu tofauti ambavyo hatujawahi kujua maumbile yetu na jinsia jinsi tulivyo.
Naam.
Mwanzo kabisa ukiangalia watoto wa kike, waangalie watoto wanapokuwa, utapata kwamba watoto wa kike si kama zaidi wanafunzwa, ndio wanafunzwa na wazazi, lakini kuna ile asilia ya kike ambayo inapenda kuwa nadhifu. Hiyo lazima tukubali kwamba kuna asilia fulani ndani ya mtu wa kike ambaye inapenda kuwa nadhifu. Utaiona inajitokeza. Ukija katika mambo ya nyumbani utapata kwamba kuna baadhi ya vitu sisi wanaume tunavyoviona si vile wanawake wanavyoviona. Kwa mfano ukija kama kwa mfano kwa mapishi yale, tuseme mfano tu vyombo ambavyo vafaa kutumiwa katika mapishi fulani, utapata kwamba mwanaume hatakuwa makini sana, si kama hatakuwa makini sana, si hulka yetu, si tabia yetu kuweza kufuatilia fuatilia vitu vya chumbani na kutoka kujua hiki lazima kiwe hapa, kikombe hiki lazima nikipange hivi, sufuria hizi lazima nifanye hivi, vyombo vya kupikia chai hivi vya kupikia, si hulka ya mwanamume. Nafikiri kidogo maumbile tumefichwa kuona vitu hivi, lakini utagundua kwamba mwanamke akiwa nyumbani anajua kitu kinahitajika kupangwa mahala gani sawa sawa. Utaweza kwenda katika kupanga vitu ndani ya kabati na ukapata kwamba unapanga mahala ambapo hapafai, na mkeo atakuja kuambia hakifai hapa, ungekiweka hivi. Pengine vyombo vya kutumia katika kupika chai, kupika huko, kusonga sima na kadhalika. Utachukua kile chombo ambacho kinahitajika kwa chai, wewe utakitumia. Mkeo atakuja kuambia hiki hakitumii kwa hivi, hiki kinatumia hivi. Kwa sababu gani? Nafikiri jinsia yetu si sana tunamakinika katika kutaka vitu vya nyumbani viwe nadhifu. Utapata kwa jinsi ya kike inafanya vizuri. Kwa mfano katika mavazi, mimi nilivyovalia naweza kuvalia mavazi yangu yasiendane kama inahitajika. Wazungu wanasema wanaume sisi pengine ni colorblind, kwamba hatuwezi kutofautisha rangi fulani fulani. Utapata kwamba mimi nikivalia, mke wangu akiniangalia na haiendani vizuri, hiyo hizo nguo hazijanivaa vizuri.
Naam.
Kwa hivyo ataniambia hapana, usifanye hivyo. Si kama kuzembea, na sikatai kwamba kuna baadhi ya wanaume watazembea.
Naam.
Akishampata mke basi sana kwa bwana mkubwa, kwa sababu pengine alifundishwa anapokuwa, alisema Bikifimbo kwamba walilelewa vipi, akafunzwa vipi. Pengine mtoto wa kiume alifunzwa kwamba ukishapata mke kazi zote za nyumbani afanye mke, kufua nguo, soksi zako na kadhalika, mke afanye. Kwa hivyo ni kama umefunzwa kwamba mke atakuwa mtumwa. Sasa wewe unakwenda pale unakuwa bwana mkubwa, lakini kule ni kuzembea, kwa sababu kuna vitu utafanya japo mwanaume hatafanya kabisa inavyohitajika kama mwanamke. Kwa hivyo lazima tuangalie hulka yetu, asili yetu, maumbile yetu yanaendanaje na mambo ya usafi, mambo ya matayarisho, mambo ya pale nyumbani. Kwa hivyo lazima tuangalie, lakini kuna baadhi yao amekwenda kulewa, huku ni kujipuuza. Umekwenda umefanya mambo yako alafu unajipuuza, unajipuuza, unakuwa mchafu zaidi. Hata mavazi ya siri kwamba wewe mwanaume ukienda kukoga uwezi ukayatengeza. Nafikiri kujisahau na kujipuuza kwingi kwa baadhi ya wanaume, lakini si wote. Lakini tukubali hivi, mambo ya nyumbani na usafi sana sana jinsia ya kike ina kidogo, ina kibali cha kuweza kufanya ile kazi.
Babu, nani anapaswa kuosha nguo za siri za mume?
Nafikiri inategemea na jinsi watu wanavyopendana, kwa sababu utapata kuna baadhi ya watu wamependana mpaka lazima atafanya kama kuonyesha penzi kumsaidia mumewe, lakini mimi nafikiri hii ni kitu cha hiari wewe mwenyewe kufanya, kwa sababu ni vazi lako. Nafikiri nikienda kukoga kama mwanaume itabidi nifanye hivyo, sababu ni kitu ambacho nitajifanya kwa usafi wangu, nisije nikasema kila kitu kiweze kwenda kwa mke wangu. Nafikiri ni hiari ya moyo. Sasa inategemea watu kama wamependana. Je, unaweza ukafanya vile, ukachukua nguo za siri ukazitengeza kwa ajili ya mmeo? Kuna baadhi watafanya.
Na mwanamume akifanya hivyo anaweza kumsaidia pia mke kumsaidia kuosha nguo zake za siri.
Wacha niseme hivi, kuna kitu ambacho hatujaelewa, vazi na jinsi ya kumjua. Nimekujua wewe zaidi kuliko vazi. Sasa kipi kikubwa? Sasa ikiwa ni ili ni vazi, kuna kitu nimekujua kuhusu wewe kuliko vazi. Sasa ikiwa naogopa tu vazi, nina unafiki kwa sababu nimekujua zaidi kuliko vazi. Sasa vazi rahisi sana.
Nikipima umesikia? Watu waache unafiki.
Kuosha si issue. Kama umependa mume wako muoshe, kama hutaki kuosha pia anaweza osha mwenyewe. Lakini mimi kama bibi nitamwoshea mume wangu, mbona nisioshe? Kama nafua nguo zingine naosha socks, kuosha nguo ya ndani itanigharimu dakika ngapi kuosha? Si nitaosha saa ile naosha nguo zingine.
Na mume kama anampenda mke wake anaweza msaidia
Ataosha, haina shida. Kuna wanaume wanaosha na si issue.
kuosha zile za wake zao.
Wanaosha, kuna wanawake wanaosha, lakini unajua kule nje wakijua mume wako anakuoshea nguo ya ndani, si utatangaza wanasema umemkalia chapati. Lakini yale ni mapenzi, mume anaona wacha nimsaidie mke wangu akifanya hivi na mimi nafanya hivi. Maanake watu wengi wako busy asubuhi hawaoshi. Unapata wengi wamezeka pale kwa ndoo. Sasa pengine mume anaona ah, huyu mke wangu ana mambo mengi anafanya, wacha nioshe hizi na yeye afanye mambo mengine. Kwa hivyo si tatizo.
Na msichana wa kazi kupewa hizo nguo.
Msichana wa kazi hafai kuosha nguo za ndani. Hata sidiria hafai kuosha. Hata zile bedsheet zako za chumbani kama uko kwa ndoa, msichana wa kazi hafai kukuoshea. Inakuwaje wewe unafanya pale tendo la ndoa na mume wako, hizo bedsheets unajua vile zimefanyika, unachukua unampatia msichana wako wa kazi. Hivi unamwona yule si mwanamke? Kila mara nasema wale wasichana ni wanawake kama sisi. Tofauti ni status. Kwa hivyo usichukulie mambo mengine mzaa mzaa, unasema huyu ni msichana wangu manake ninamlipa, kwa hivyo money talks. Wengi wanasema my money talks. She has to do everything. Siku moja utajajuta, pengine hata ni mke mwenzako hapo nyumba ndogo, lakini huna taarifa.
Bikifimbo, umezungumzia mambo ya kubadilisha shuka. Zinafaa kubadilishwa baada ya muda gani? Kwa sababu mtu anauliza, nimepata jumbe jumbe hapa, pengine kila siku wanasema ni kazi nyingi, haiwezekani.
Kilobi, kama unabadilisha nguo ya ndani kila siku, we mwenyewe unaoga mara mbili. Lazima mwanamke uoge asubuhi, uoge jioni. Hata mwanaume uoge asubuhi, uoge jioni.
Hata mwanamume
Hata mwanaume yule mtu ako kwa ndoa lazima uoge asubuhi na jioni. Umetoka hapo umechoka, unataka kuniambia uenda kwenye kitandani ulale tu. Mwanaume mwenyewe amefanya shughuli zake kule nje, joto sasa hii jua ni kali, jasho limezidi. Yaani hivi utoke nje uje ule chakula cha jioni, uingie kitandani ulale kama hujaoga. Lazima uoge. Hizo bedsheets pia ukiweza badilisha kila siku. Mimi mwenyewe nabadilisha kila siku. Inakugharimu dakika ngapi kutoa ile bedsheet pale? Kama unajua asubuhi uwezi, ukirudi jioni badilisha. Manake wanaume wanataka kuona mazingira safi. Ndio unapata wengi wanachepuka wengi huko nje, anasema mke wangu ni mchafu. Mmelala bedsheet jana, mkafanya hapo tendo la ndoa. Tena unataka huyo huyo mwanaume aje alale hapo. Harufu ingia room ndio hiyo. Wenyewe Nairobi hamfungui madirisha, mnasema oh, kuna vumbi, nyumba siwezi, kuna mbu, siwezi kufungua madirisha.
na mbu.
Ukiingia chumbani unashindwa, mbona harufu ingia? Mpaka inabidi ushike mapua. Watu wawili wazima mnalala kitanda moja, jasho ndio hilo. Mbona usibadilishe bedsheets? Unasema unataka kubadilisha weekend. Hairuhusiki. Mwanamke wa ndoa, badilisha chumba chako, kisafishe mwenyewe, usimpe msichana wa kazi anaosha chumba chako. Mwenyewe badilisha bedsheets zako. Nguo za kulala pia tafuta nguo nzuri za kulala. Mambo ya dera, mambo ya t-shirt, sijui sengenge si waya, wachana nayo. Mambo ya stocking kwa kichwa, wachana nayo. Lazima uwe msafi wa mwili na chumba kiwe kisafi. Ndio mwanaume pia anavutiwa na wewe akiona chumba kiko kisafi.
Naam. Babu, wanaume hawaogi kila siku.
Wanaume haogi kila siku.
Na wengine akioga asubuhi huwezi mwambia aoge. Naogaoga nini kwani mimi ni mwanamke?
Lasemwa hilo, lasemwa kwa baadhi, na pia nataka niseme ni baadhi, si wote.
Naam.
Maanake tukisema wanaume tutakuwa tunafanya makosa kusema wanaume, kwa sababu wote tunakuwa tuna generalize, tunajumuisha.
Naam.
Lakini nafikiri ni baadhi ya wanaume hawafanyi hivyo, baadhi yao. Mimi nishakutana na baadhi yao, lakini nafikiri kuna kitu ambacho kinahitajika hapa kuwa sawa sawa.
Naam.
Mwanamke, nafikiri mwanamke ambaye ameolewa, mke wa mtu, furaha yake itakuwa ni kuona kwamba anadumisha usafi pale. Nafikiri furaha ya mwanamke aliyeolewa, Furaha yake ni kwamba kudumisha usafi, awe mume wake adumishe usafi, sababu kama nilivyosema ndio hulka yao, ndio tabia yao ya kuweza kuona kwamba wanakaa katika mazingira ambayo ni safi, yanapendeza.
Naam.
Kwa hivyo sifikiri ni vema mwanamke achukulie lile jukumu lake la kuona kwamba mahala anapokaa ni pazuri, panafaa, ni mahala safi, aanze kuchukulia kama anafanya ni utumwa. Waona? Sasa watu wanaghadhabika kusema mbona mimi nimuonyeshe mahala pa kuweka soksi, mbona mimi nimuonyeshe nini, mbona. Sasa anapoanza kulalamika kidogo, naona anakwenda kinyume na tabia zake za asili yake, sababu asili ya mwanamke ni urembo kawaida. Sasa ikiwa ataanza kuwa na lalama na kuteta ni vibaya. Nafikiri ni vizuri kutoa mwongozo ama kuweza kumsaidia mumeo awe nadhifu jinsi unavyotaka, bila kumtetesha, bila kugombana naye, kwa sababu ni tabia ya kike. Mimi kwa mfano, akaenda mke wangu, nafikiri hupata tabu sana pale nyumbani. Maana utapata vitu vingi mimi sitavifanya, kama mapishi haya yanakuwa, kwa sababu si kama nakataa, lakini kidogo naona anafanya yeye vizuri kuliko vile ninavyofanya. Kwa hivyo tabia ya kike ni kwamba kuwa na usafi. Kwa hivyo usione vibaya, wewe kafanye vitu vile ambavyo vinakwenda na tabia zako. Mimi ndio siogi, mimi mmeo. Je, ninapokuja jukumu lako unaketi pale kungoja mimi nikakoge? Ama unaniambia mume wangu maji tayari, nenda kakoge, alafu uje kanywe chai makahawa. Unaniambia kwa sababu mke, tunukuu vitabu vitakatifu hususan Biblia inasema mke ni msaidizi wangu. Kwa hivyo mahala nimelemewa utanisaidia wewe.
Kuna wale wanaume ambao wanasema mimi nimechoka siogi.
Kama amechoka, amechoka na sasa unajua amekwambia amechoka, ndio. Akisema amechoka unafanyaje? Nafikiri nitaendelea katika kukubembeleza na kukuonyesha jinsi ambavyo usafi unafaa. Waona, lazima mke mzuri atamuonyesha mumewe. Na mume pia vile vile, unajua kuna waume wengine jeuri. Anaambiwa na mkeo bwana, sio angalau ungeenda kuoga, jasho lile uchovu, sio ungeenda kuoga, anakuwa jeuri. Sasa tuondoe jeuri. Jeuri ikiwapo kila kitu kitaharibika. Mwanaume akiwa na jeuri hatafanya anavyotaka. Mke vile vile akiwa jeuri hatafanya. Tatizo la ndoa ni kwamba tunashindana. Mimi nikisema kama ufuate basi potelea pote, sina haja kukubembeleza. Kwa mtoto, wacha kubembelezana, tunawasiliana namna gani?
Naam.
Katika kutiana motisha, katika kutaka wewe ufanye vizuri, tunataka mazingira safi. Na unajua ukiniambia mimi kuoga, tia ndani na mapenzi.
Naam.
Lakini ninaweza kukuamrisha wewe nao utakuja kuoga siku nyingine. Mimi sipendi soksi zako nazitupa tupa zinavunda. Wajua sasa mwanamume hapendi kukosolewa na kuonyesha kwamba amefanya vitu kinyume.
Haya.
Hulka ya mwanamume ukimuonyesha kwamba umefanya nini, ile tasubi ya kiume inasema okay, so I'm wrong. Na haibu, mwanamume hapendi kuonekana amekosea mbele ya mke wake.
Tutarejelea hapo. Naarifiwa kwamba Joseph Sinani kutoka Nakuru ametupigia simu. Joseph, iwapo unanipata, hujambo kaka?
Si jambo, pengine wewe bibie.
Niko salama, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi na nususi ya jinsia hasa.
Naam, Bi Kisimbo, habari ya wakati huu?
Zungumza nasi. Naam.
Salama.
Naam, so mimi upande wa kwangu nilikuwa nasema hivi haswa, hata mimi upande kabla sijachumbiana na ubavu wa kwangu nilikuwa mzito sana wa kukaribia maji,
Naam. Naam.
maana pilika pilika za kwangu hazikuwa za uchovu vile, lakini kwa sababu nilipomchumbia na akaingia, tukaelewana, tukatiana mashauri na tukaweza kuwa kitu kimoja, kwa kweli ile kiburi ya kupokea maji ilianza kuondoka polepole.
Naam.
Jambo lingine ambalo linanikanganya kidogo kidogo, unapata pengine niliacha ratiba pale nyumbani nikaenda kikazi, na unapata kwamba yeye hajaweza kuitekeleza, kwamba rafiki zake waliweza kumtembelea na akaacha mtoto yakawa yametapakaa kwa nyumba.
Naam.
So wakati ninapojaribu kusemezana naye, unapata utata unakujia kwamba ni mimi ama ni watoto ambao nawatazamia. So sijui Bi Kisimbo mahala pale utaweza kunisaidia namna gani, na wale wengine tuweze kuelewa kwamba wakati tunapochumbiana kuna mkataba tuuweke na tuweze kukubalia sisi sote, si kwamba ni mimi tu wa kiume ambaye nalalia na pengine ule ubavu wa kwangu naye anaonelea kwamba nimemubana. Nikirudi kwa kaka Kisiaka,
Naam.
nitasema hivi, wakati nimeoa ama wewe umeoa ubavu wa kwako, wacha tuelewe kwamba mahala hapa kuna jamii mbili, na hii jamii mbili naona kwamba ni ugomvi ndio ambao utaweza kutuleta pamoja ili tuweze kuafikiana mambo yetu katika uchumba, na si kwamba tunapogombana Kuoga nao unasema lazima nioge, nami sipendi kuoga, unasisitiza kwamba ni lazima nioge.
Naam. Naam.
So unapata kwamba hii damu mbili bado haijakolea pamoja, na itahitaji muda fulani ndiposa iweze kukolea pamoja.
Naam.
So kaka Kisiaka, je, wakati tunalumbana pengine kwa kuingia kwenye mali watu mahala pale tunaweza kutatizana kwa muda kiasi gani, ama ni mapenzi tu yataweza kunoga mahala pale?
Naam, asante sana kaka. Asante sana kaka Joseph.
Nashukuru.
Utaweza kujibiwa sasa hivi, natumai mmemsikia. Wacha tupate simu nyingine kutoka kwa Hassan. Hujambo Hassan?
Oya kale. Kale. Kale bana ah.
Hassan? Na mtazamaji, nadhani tumempoteza kidogo. Amesubiri sana, nadhani amekuwa akizungumza na watu wengine huko. Bikifimbo, ulimsikia?
Yaani nimemsikia ameongea mambo ya pesa.
Naam.
Marafiki sijui akiacha pesa, sijui mke na nini na marafiki. Unajua kuna wanawake ni wazembe. Mume akikuachia 500 hajasema utumie hiyo pesa yote. Maanake hujui akitoka kama atapata pesa nyingine. Mume akikuachia 100, tafadhali itumie kwa utaratibu. Jijenge nayo, manake hujui kama atarudi na pesa nyingine. Sasa mume anakuachia 500, wewe unataka kuburudisha marafiki, akirudi jioni hakuna chakula. Hivi sasa unajenga ndoa yako ama unabomoa ndoa yako? Yaani una value marafiki kuliko huyo mume. Upikie marafiki nyama na hiyo pesa yote mle mchana, yeye akija jioni unaanza kumwambia vile hauna pesa. Kwa hivyo huo uzembe wanawake waache.
Naam.
Jifunze kubudget. Kama mume amekuachia 500, akirudi mwambie mume wangu ile pesa uliniacha jana nimetumia hivi na hivi. Akikuongezea nyingine una save. Ndio hata kama unataka kikombe, glass kwa nyumba, sahani unaweza kununua. Maanake kuna wanawake huku nje unapata hata anampigia mume simu. Ah, mchele unkwisha, hakuna unga, hakuna mafuta, hakuna sukari. Huyo mume anapokuachia pesa, mbona usione leo hakuna mafuta ununue mafuta? Uone leo hakuna sukari, ameniachia 200, ununue sukari nusu. Kesho ununue kitu kingine. Mbona unampigia mume kazini? Hivyo hata mume haizi kuambia pesa yake ni pesa ngapi ile anapata. Manake anaona kama namwachia hizi pesa kidogo, je, nikimwachia nyingi atafanya kitu gani? Kwa hivyo lazima ujijenge na hiyo pesa kidogo.
Sawa Bikifimbo. Sawa sawa babu, ulikuwa na swali hapo.
Swali lile la ule bwana sijalisikia kwa uzuri, sijalisikia, sikulipata vizuri.
Hata mimi sikulipata vizuri. Bikifimbo, ulimsikia?
Alisema mtu akiwa kwa mahusiano aelezewe na Kasiaka amwambie inakuwaje yeye alikuwa ameokoka, amepata mke, lakini sasa penzi limekuwa lina tashwishi kidogo. Sasa amuelezee afanye vipi.
Naam.
Je, mambo ya kuoga itabidi amlazimishe ama afanye vipi?
Naam.
Manake anaongelea kuhusu mke wake. Na mimi nasema hivi, ukiokoka ni mambo na dini yako binafsi. Kuokoka haihusiani popote na mambo ya ndoa. Ndoa ni institution, kila siku tunasema. Ukiolewa, ukioa, wewe ni mke, yule ni mume wako. Mambo ya kuokoka ni mambo na dini mwenyewe. Maanake kuna wengi wanasema nimeokoka, siwezi kufanya tendo la ndoa. Nimeokoka, kuna mambo siwezi kufanya.
Nasikia aibu.
Nasikia aibu, siwezi kumbusu mume wangu, siwezi kufanya nini.
Tendo baya
Kwa nini unasema mambo kama hayo? Kwa sababu kisa na maana umeokoka. Yule pastor pale mimi wanasema, mbona anatembea kila siku na bibi yake akiwa pale kanisani?
akiwa amemshika mkono.
Akiwa amemshika mkono. Sasa wewe mbona huyu wako huwezi kutembea naye, unamwambia tangulia na kuja?
Haya.
Manake unasema umeokoka.
Haya babu.
Wajua tunapo mimi wajua unaposema habari za kuokoka na Mwenyezi Mungu na vitu vingi, nafikiri fundisho baya sana.
Sekunde 30 tumalizie hii mada. Naam.
Dini zimekosa kufundisha mapenzi, ndoa, uhusiano, ngono jinsi inavyohitajika.
Naam.
Mara nyingi utapata kwamba dini hususan ya Kikristo ambayo mimi na ufahamu nayo ni kwamba mara nyingi tunalaumu sana, tunazungumzia habari ya uzinifu, uzinzi na kadhalika, lakini ule upande mwingine wa kuelezea uzuri wa jinsia, uzuri wa ndoa, uzuri wa ngono kama na vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotaka, hatuna hilo.
Naam.
Si wengi wanafanya.
Naam.
Sasa hii ndio inaleta tatizo. Mtu anasema mimi naogopa, siwezi nikaweza. Sasa unaogopa kwa sababu huna ufahamu wa kina kuhusiana na kile unachokifanya.
Naam. Watu wafunzwe basi kanisani.
Nafikiri ni vizuri kufunza kwa sababu Mary, aliyetuumba tukawa jinsi ya jinsi tulivyo nani si Mwenyezi Mungu, akakuumba wa kike akaniumba wa kiume, na akaumba kwamba kuna jinsi ambavyo tunaweza tukapatana na tukaweza kuendeleza kizazi cha wanadamu.
Kabisa. Naam. Kweli kabisa.
Yeah.
Bikifimbo, turejelee hii mada ya usafi. Kuna baadhi ya wanawake wanaosema sitaki kumng'arisha mume wangu, wanawake wakamtamani huko nje. Wacha anuke ndio waseme ha, huyu ananuka, atakuwa ni wangu. Hata akinuka ananukia mimi.
Kilobi, ng'arisha mume wako. Nunulia mume wako nguo za ndani, kwa sababu kuna wanaume wamevaa nguo za ndani miaka 2 bado wanavaa. Socks unapata mume anapea 2 ama anapea 1, mpaka imeraruka huku kando. Mng'arishe mume wako, hata akichepuka kule nje we mng'arishe. Mnunulie mafuta mazuri, mnunulie spray mzuri.
Aenda nukie wale wengine.
Wacha wanukie, manake akiwa mchafu wanasema yule mume wake mchafu mchafu, mke ameng'ara.
Mchafu lakini ni wangu.
Wacha ang'are. Manake pia mume aking'ara unakuwa wewe unajua, mimi kila mara nasema mwanamke ni queen, na ukiwa queen wewe ni serikali. Kwa hivyo serikali anaamua vile anataka. Sasa kama huwezi kuwa queen kwako, unataka kuwa queen kwa nani? Kwa hivyo amua vile unataka mume wako avae, mvalishe vile unataka. Wacha ang'are, waseme muona ule mume wa fulani vile ameng'ara. Lakini sio wewe unang'ara vitu expensive, mume mwenyewe shuti tu ukiangalia shati kola imeraruka. Kisa na maana sitaki kumtengeza manake atapendeza watu wengine. Wacha wanawake pia wampende vile ako msafi kuliko kupenda mtu mchafu.
Ah.
Kilobi, wajua unaposema hivyo nafikiri inatokana na kule kutokujiamini, una wasiwasi, unajishuku kwamba unaweza ukanyang'anywa mume.
Wacha apendeze.
Kwa hivyo sasa unakuwa kwamba pengine kama akiwa mchafu hivyo watu watapendeza.
Naam.
Hujawahi kusikia kwamba kuna mtu msafi zaidi akapenda mtu mchafu na akaenda naye, alafu jamaa anashangaa sema, mbona akaolewa kwa ule hakuona mwanzo aliona nini kwake? Kwa hivyo nafikiri ujiamini kwamba ulipoolewa uliolewa. Sasa usifanye vitu vya kuzuia mmeo asipendeze na asipendwe.
Naam.
Ile inaonyesha jinsi ambavyo wewe uko insecure, haujiamini.
Wanaume wawe tuna nidhamu.
Kuwa na nidhamu bwana. Alafu kuna kitu kimoja, jinsi ambavyo mimi nalitazama hili shati la kwangu hili, si vile ambavyo unatazama. Mimi nikalivaa leo, nitaamka asubuhi kuliangalia. Mwanaume nikiliangalia hivyo nitaona si chafu sana, lakini wewe hata doa ni uchafu. Ndio maana yake mke ni vizuri kuweza kumtunza mumewe awe safi. Maana yake jinsi ninavyoangalia soksi yangu naivua na nimefua ile soksi, mwanaume ataichukua kung'ute, bora tu ionekane haina doa lolote chafu, ama kama kung'ute tu vumbi kidogo alafu avae.
Atoe vumbi, atoe vumbi, atoe vumbi alafu
Lakini mke atajua ile soksi alipotumia jana bado ina uchafu. Kwa hivyo nafikiri usafi wa nyumba, sisemi mume asihusike, lakini wake wanaona zaidi ya vile ambavyo tunaona.
Naam.
Hiyo ni kweli.
Tukimalizia Bikifimbo.
Kilobi, na tena unajua wanawake wengi huwa hawaangalii mwanaume ule msafi sana. Manake hawa wanawake wasafi sana, sijui mwanaume amevaa shati imefanana na kiatu, sijui watch kubwa, marashi yananukia sana. Wanawake wengi huwa hawaangalii hiyo. Kwa hivyo wewe ukisema wako ni mchafu hutaki kumng'arisha, wale wanawake ndio wanataka huyo huyo mchafu. Manake wanajua mfuko unacheka vizuri. Manake wale pia wakung'ara sana, mfuko huwa uko average. Kwa hivyo usiseme ati mume wangu acha nimdhalilisha kwa mchafu mchafu. Usishangae wale wanawake wasafi warembo wameka zile nywele refu Brazilian ndio watamfuata huyo huyo wako mchafu. Kwa hivyo usikuwe insecure.
Ushasema Bikifimbo. Ushasema. Asante sana Babu na Bikifimbo kwa kuweza kufanikisha makala haya Nususi ya Jinsia. Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi katika makala haya Nususi ya Jinsia. Natumai umejifunza moja au mawili, na unaweza kutuandikia iwapo kuna mada ambayo inakukera sana unataka tuizungumzie katika kipindi hiki kupitia Twitter @KTNnews @KTNKenya na vile vile @MaryKilobi au ujumbe mfupi kwenye nambari 22155. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Twenda zetu, Mola kiridhia, tukutane wikendi ijayo. Lakini namwona Yvonne Okwara Matole ashafika kwenye studio, amejaajaa, amependeza kweli, najua amekuletea mengi. Basi tunaondoka, salia papo hapo tupate kujua ni yapi ambayo ametuletea Jumapili hii. Kwa heri kwa sasa.